I tell you, unapoingia kwenye vita vya kiroho na una shida ya kimahusiano na Mungu, ni sawa na mtu ambaye anaingia katikati ya vita bila silaha yoyote, mikono mitupu.
And you have
Kama umeshindwa kumtii Mungu, unapata wapi ujasiri wa kumpinga shetani? Akawaita wanafunzi wake, akawapa nguvu.
He called the 12. Then he gave them power.
So matokeo ya kuwa na nguvu sio ya kila mtu, yalikuwa ni matokeo ya wanafunzi wake.
Now the result of having power, not for everyone. That was only for his disciple.
You'll never have authority and power over demons and some spirits if you are not his follower.
Huwezi kuwa na mamlaka na nguvu juu ya mapepo na nguvu za roho chafu kama wewe sio mfuasi wake.
Tunza mahusiano na Mungu kwa kutengeneza kanuni ya unyenyekevu.
Keep relationship with God to create for yourself the principle of humbleness.
What a man we have, we call him Jesus.
Ni mtu aina gani huyu tunayemwita Yesu?
A man with the highest level of humbleness.
Ni mtu ambaye alikuwa na kiwango cha juu sana cha kunyenyekeza.
Anayeweza kuombea kipofu na akamwambia usiseme.
Who can pray for the blind and say don't say.
Tunza mahusiano na Mungu kwa njia ya kukaa mbali.
Keep relationship with God through staying away from sin.
Yaani kuna mahali ukitaka kumwambia Mungu mbona unijibu, jiangalie ulivyo na yeye sawa.
I've been a youth, now I'm old.
Baba umechelewa sana. Papa uko wapi? Papa hujajibu. Papa, papa, papa. Anasema hivi, kwanza baba yako ni nani? Maana maandiko wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
The Bible says all those who received him.
Na hao ndio waliotaja jina la Bwana. Na kila alitaje jina la Bwana na uache uovu.
Amen.